Yesu Kristo Mungu uishiye milele na kutawala, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu ni zako na hakuna kama yeye Baba, na kutapatikana mwingine Mungu wetu na Baba wetu uliye juu mbinguni. Asante ni kwa sababu umekuwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, mwenye kutukuzwa na mwenye kuinuliwa na mwenye kupewa heshima katika kiti chako cha enzi. Baba wetu wa mbinguni, tembea nasi utulinde. Anza ibada yetu tukumbuke mfalme, kwa sababu mfalme wa rehema tunakuhitaji, hasa wakati mgumu wa taifa letu la Kenya, hasa wakati huu ambao ni wa kurusha kura Bwana wa mbinguni, hasa wakati ambao ni wa kuchagua Bwana wa mbinguni viongozi. Tunahitaji neema yako, taji kibali chako, taji kukumbukwa na wewe, kurehemiwa na wewe na kutembelewa na wewe katika jina la Yesu. Tunahitaji amani itokayo kwako, you are mighty, sababu amani yaweza kosekana ndani ya boma ya mtu, yaweza kosekana ndani ya viongozi, yaweza kosekana ndani Bwana wetu na Mungu wetu ya boma, ama ndani ya wazazi, sister and brothers, hata katika mke, hata katika mume, kwaweza kosekana amani. Chini amani itoke kwako Baba, tuomba amani ndani ya taifa la Kenya, amani itokao kwako, amani itokao kwako katika jina la Yesu. Tuomba amani itokao kwa Bwana Yesu, ingie ndani ya viongozi, ndani ya viongozi, ndani ya nchi yetu, ndani ya maisha yetu, kwa damu ya Yesu, ndani ya makanisani, ndani ya vijana, ndani ya wamama, ndani ya wazee, ndani ya watu wote, katika jina la Yesu. Baba, tunaposoma neno lako, hata utupe ufahamu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako. Tembea nasi na utulinde, sifa zikurudie kwa jina la Yesu. Tuomba na kuamini. Tunasoma kitabu ambacho cha Wafalme wa Pili, Second King, Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wake ni verse number 16. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wake ni verse number 16. Biblia inasema hivi: naye akawajibu, msiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja nao. Tarudia kitabu ambao ni cha Wafalme wa Pili, Second King, mlango wa 6 mstari wake ni verse number 16. Tarudia. Nabii akajibu, msiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja nao. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa Bwana kuwa pamoja na wewe, na Bwana kuwa kiongozi wako, na Bwana kuwa tumaini ya maisha yako. Maandiko inasema kwamba nabii akaambia watumishi wake wakienda vitani, bao ni Elisha, wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande huo mwingine. Sasa huu ni Elisha anaambia Gehazi, usiogope vita, sababu walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande wa adui. Maandiko haya yanataka kuongelea mtu ambapo ameweza kuona kana kwamba ameshindwa na kitu kinaitwa uongozi, ama ameshindwa na kitu kinaitwa mambo imekuwa mazito, aidha ni maspiriti papo imekuwa itake, aidha ni maisha imekuwa magumu. Waliye ndani yako, kama umeokoka, aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ndani ya umri unapigana yeye. Aliye ndani ya kanisa ni mkubwa kuliko wale wanataka kupigana kanisa. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko wale ambapo waliye ndani ya dunia yote zima. Bwana asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine wewe kuelewagwa yale mambo inayokusumbua, aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ndani ya dunia. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko mwenye ambapo anatawala dunia yote zima. Kwa nini awe mkubwa? Sababu yeye ni muweza. Kwa nini awe mkubwa? Sababu yeye anafanya mambo yote. Kwa nini awe mkubwa? Sababu yeye hakuna kitu kinamuweza. Bali anaitwa muweza, anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Jemedari. Ni heri kutegemea huyu aliye Mkubwa na kuomba yeye aliye mkubwa, aliye ndani yote, aliye na mambo mengi, anayefanya yote, anaitwa Jehova. Unajua Elisha akiambia Gehazi hivyo ni kuelewa, alielewa Mungu akiwa ndani yetu, nani anayeweza kutushinda? Mungu akiwa ndani yetu, nani atakayeweza kupigana nasi? Mungu akiwa ndani yetu, ni nani mwingine atakuwa juu yetu? Alipoelewa hiyo, akaelewa kwamba Mungu akiwa ndani yetu tutaweza mambo yote. Ni vizuri wakati mwingine kama saa hii tuko na uchaguzi unatusumbua, tuelewe kwamba tukiomba Mungu aliye ndani yetu atatuelesha, na Mungu aliye ndani yetu anabadilisha mawazo, anabadilisha nia. Mungu aliye ndani yetu anaingia ndani ya mawazo papo ni ya rais, anabadilisha mawazo, anabadilisha nia papo ni ya mbunge, anabadilisha nia ya kila mtu, sababu yeye ni muweza na yeye ni muweza. Jukumu letu ni kuomba na kupiga magoti na kuambia Bwana, utatusaidia, utatuongoza, utatulinda, utakuwa pamoja nasi, utatupa amani, utatupa furaha. Huyu aliye ndani yetu ako na furaha, ako na upendo, ako na amani. Jukumu letu tuelewe ya kwamba furaha yaweza kupatikana, yaweza kosekana mahali popote, lakini furaha utaipata kwa Bwana Yesu, furaha utaipata kwa Kristo Yesu. Amani tunahitaji katika taifa letu la Kenya, lakini amani tutaipata kwa Bwana Yesu. Amani tutaipata baada ya kupiga magoti na kulilia Mwenyezi Mungu na kulilia Mungu na kumwambia tunahitaji amani katika taifa letu ya Kenya. Tunahitaji amani katika uchaguzi tunaenda kufanya siku ambayo ni ya Tuesday. Tunahitaji amani katika dunia yote zima, katika pembe nne za nchi. Tunahitaji amani katika vituo zote, vijiji zote, wazee wetu, vijana yetu, wamama wetu. Tunahitaji amani hata kwa wazazi wetu. Tunahitaji amani iweze kutusaidia, sababu hiyo amani ndio itatuma tuweze kukaa baada ya tukae nayo, chaguane kwa amani, tumalize kwa amani, na tuendelee na amani, tuendelee na furaha, tuendelee na upendo, tuendelee na kuabudu, tuendelee na kuomba Mungu, sababu hatutabadilika. Tutakuwa ni sisi tu. Baada ya Tuesday bado tutakuwa tunahitaji kukula, bado tutahitaji chakula. Baada ya Tuesday bado tutahitaji kwenda kazi. Baada ya Tuesday bado tutahitaji kulea watoto. Baada ya Tuesday bado tutahitaji kurudi kwa makazi zetu kama kawaida. Ni vizuri tuelewe ya kwamba tunahitaji kuombea taifa letu amani na furaha, na hiyo amani ndio utaishi pamoja nayo. Maandiko yanasema kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia aliambiwa na Mungu, muombee ile mji mnaishi amani, ili hiyo amani mkae pamoja nayo. Maanake ni vizuri kuombea nchi yetu amani, hasa wakati huu ambapo tunahitaji Mungu atupe viongozi wazuri wa amani, wa furaha na wa upendo. Na Baba abadilishage mawazo, ako na uwezo huo. Acha tuombe. Baba, ni asante sababu utatupea viongozi wa amani, wa furaha na wa upendo. Leo kwa Sunday ambapo ni ya mwisho, mfalme wa rehema ya kuchaguana uchaguzi mwingine mpya. Baba, tukumbuke uturehemu. Tuomba tu utupe amani, utupe tu furaha, tupe tu upendo na utuweze kutusaidia Baba, amani ndani ya mawazo zetu, ndani ya akili zetu, ndani ya nia zetu. Tuomba amani kutoka kwako kwa ajili ya utukufu wako. Tuomba amani kutoka kwako. Tuomba ulinzi kutoka kwako. Tuomba kibali kutoka kwako. Tuomba ulinzi kutoka kwako. Watu waweza shindwa kulinda, lakini tuomba Bwana kulindwa na wewe. Tuomba amani kutokana na kwako. Tuomba furaha kutoka kwako. You are mighty. Tuomba furaha Jehova, tuomba furaha Jehova, tuomba amani kutoka kwako. Tembea nasi na utulinde. Sifa ni zako. Tangaza amani katika nchi yetu ya Kenya. Tangaza amani katika pembe nne za nchi. Tangaza amani katika uchaguzi. Tangaza amani katika mahali pote. Tangaza amani katika wiki. Tangaza amani miaka itakayokuja. Tangaza amani Bwana kwa uwepo wako na ulinzi wako na kibali chako. Tembea nasi, sifa zikurudia. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova pamoja nanyi na awalinde. Tuombe amani. Thank you.